Moja kati ya watayarishaji wazuri wa muziki wa hip hop kutokea nchini Marekani ambaye amefanya makubwa, tunaweza kumuita mkongwe sasa hivi. Huyu sio mwingine ni Dr. Dre ambaye amefanya mambo mengi by the way, enzi hizo za kina Tupac, za kina Eazy-E, Snoop Doggy, kina 50 Cent na kina Eminem. Sasa ule ni mziki ambao ukisikiliza unasema kabisa hii hapa ni hip hop, au sio? Sasa alikuwa kwenye interview kwenye kipindi cha mchekeshaji Kevin Hart ambacho kinaitwa Hart to Heart, na Dr. Dre amezungumza mambo mengi sana, na pale alipoulizwa kwamba inasemekana sasa hivi nguli wa muziki wa hip hop hawatoi support kwa vijana wadogo ambao wanafanya hip hop sasa hivi ama ambao wanafanya hip hop ya miaka hii ya sasa hivi. Dr. Dre alimjibu Kevin kwa kusema hivi ndivyo hip hop inazidi kubadilika, na ukiangalia sasa hivi hip hop inakuwa sana. Kwa hiyo ukisikiliza ni kama usikii mengi sana ambayo ilikuwa kiimbwa zamani. Kwa sasa hivi hip hop imekuwa na vijana hawa waimbi kama walivyokuwa wanaimba babu zao zamani, anadai kwamba wanaimba vitu vyao sasa hivi, na Bwana Dre ameamua kuwa mkweli na kusema kwamba hivi ndivyo hip hop inavyozidi kubadilika, na kama uipendi basi usisikilize kwa sababu iko tofauti na hip hop ya zamani, na yote ni kwa sababu inazidi kukua. Na ameweka wazi na kuwa mkweli mwenyewe kwamba sometimes asikilizi baadhi ya ngoma ambazo zinaachiwa na hawa rappers wa sasa hivi kwa sababu ni kama haoni content fulani hivi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kama Dr. Dre anaona kama hip hop ya sasa hivi akina Travis Scott, akina Lil Uzi Vert, akina Latto, akina Ice Spice ni kama hip hop fulani hivi ambayo imekuwa ni soft sana kwake. Kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma hazisikilizi. Hem, niambie wewe pia unahisi hip hop ya zamani na hip hop ya sasa hivi, miaka ile ya kina 50 Cent na hip hop ya sasa hivi ya kina Lil Uzi Vert, ya kina NLE Choppa, unadhani ipi ilikuwa kali zaidi na ipi ambayo inakukosha zaidi hata ukisikiliza kwenye radio yako? Niambie hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow. Thank you for your time. Thank you for watching.
Some have been quoted in not supporting or against or not embracing. Younger rappers just felt like we don't get enough love from the old heads.
Fuck that.
What is your take on that?
Fuck that. Let me tell you something. Hip hop is what it is. Anybody that's talking about the state of hip hop right now and talking about it from a negative place sounds like somebody's fucking grandfather.
Okay.
You know what I'm saying?
I love that. I love that.
This is just what it is.
Yeah.
Hip hop is evolving. If you don't like it, don't listen to it.
Mm.
You know what I'm saying?
Mm.
I'm keeping it all the way 100 with you. Some of the shit, most of the shit I don't like. I don't listen to a lot of that shit, but I'm not hating on it.
Yeah.
I'm never going to hate on it.
Yeah.
It's